Jamaa za baadhi ya Wakenya wanaodaiwa kuuawa na polisi wamepongeza hatua ya Rais William Ruto ya kuvunjilia mbali kitengo maalum cha idara ya upelelezi cha SSU. Familia hizo kutoka mtaa wa Mathare, hata hivyo, zimesisitiza umuhimu wa maafisa wanaodaiwa kuhusika katika visa hivyo wachukuliwe hatua, wakisema kwamba ndiyo njia ya pekee kuhakikisha haki, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Mtaa wa Mathare, Nairobi. Tunakutana na Lucy Wambui. Wambui mwenye umri wa miaka 28 ni mjane baada ya mumewe kuuawa na afisa wa polisi waliyemtambua mwezi Februari mwaka 2017.
Bwanangu alikuwa anaitwa Christopher Maina na 2017 around saa 6 21st Feb alichukuliwa na polisi alikuwa anaitwa Rashid akiwa kazi kwa group ya vijana, akamtoa Mlango Kubwa akampeleka mahali panaitwa Wanjazi, ni between Mlango Kubwa and Pangani, na hapo ndipo alimuulia.
Wambui anasema safari ya kutafuta haki imekuwa yenye mahangaiko si haba, hali ambayo ilimpelekea kuwa mwanaharakati wa kutetea wengine walioko katika hali hiyo.
Witness wa kesi ya bwanangu mwenye aliona kila kitu ilifanyika aliuliwa 6 months after bwanangu amekufa, na also the report za postmortem pia zilipotea.
Monica Nduko ni nyanya ambaye pia alimpoteza mjukuu wake kwa hali tatanishi mikononi mwa afisa wa polisi katika mtaa wa Mathare.
Nilikuja kuitwa, shosho, unakaa na Saimo ameuliwa hapa na askari wa kwa chifu. Sasa mi kutoka nilianguka, sababu hao watoto mama yao aliniwachia wakiwa wawili. Huyu alikuwa form 3 na ule mwingine alikuwa form 4, ule mkubwa.
Ni makovu ambayo Lucy Wanjiru aliyempoteza nduguye na mumewe mikononi mwa polisi na Sara Wangari ambaye mwanawe anadaiwa kuuawa na polisi.
Nilikuwa nasikia mlio wa risasi kwa sababu ikuwa mbali. Dadangu akakuja akaniambia, "Mama ambo toka, risasi zimelia na brother yetu amelala hapo nje." So mimi nilikimbia nikakuta Ngare, nikamza Ngare, "Kwa nini umeua brother yangu? Kwani amefanya nini?" Akasema ati ni mwizi.
Waliniambia ameandikiwa, ameshikwa wa 5 gangster wanted na mtoto wangu wameuliwa wakiwa wawili na 3 escaped na walikuwa na shotgun. Niliwaambia uongo tupu na nilianza kupiga nduru mochari.
Waathiriwa hawa wakipongeza hatua ya serikali ya kuvunjilia mbali kitengo maalum cha upelelezi kilichodaiwa kuhusika na visa hivi, wakitaka hatua zaidi kuchukuliwa.
With the president's pronouncement, we believe that is an indication that there is political will to end extrajudicial killings in this country.
Ni mapendekezo ambayo baraza la maimamu nchini pamoja na waathiriwa wa visa hivi kaunti ya Mombasa wametaka kutekelezwa kwa haraka.
Twamuomba rais wetu Mheshimiwa Dr. Ruto ende hatua mbele zaidi kwa kututafutia wale ambao walipotea.
Waathiriwa pia wametaka serikali kuomba msamaha na kutoa fidia. Kwa waathiriwa wa mauaji ya kiholela yanayodaiwa kuwahusisha maafisa wa usalama, haki itapatikana pindi tu wahusika watakapofikishwa mahakamani na hatua kali ya kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi.